Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkiwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mi nikikunyoa yule nilienda nikazitupa in the toilet.
Wapi? Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mi ila najua mganga. Mi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure hadi mimba yenye uko nayo ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambao hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi?
Tuzipeleke kwa mganga.
Mshapeleka already ama?
Ah, ilikuwa napelekwa hapo kesho sasa.
Kwa wakati huu hizo nywele ziko wapi?
Ziko na Arif.
Arif. So unaaminia Arif nywele za siri za bwanako hadi unamwachia?
Hapana, mi simwamini kwa nywele za bwanangu. Mi simwamini kabisa. Ndio na tulikuwa tunatumia na yeye na huyo Arif. Nihakikishe kweli amepeleka huko juu siwezi jua anaweza peleka huko maybe afanyie mzee wangu kitendo kingine kibaya niishi kujiregret kwa maisha yangu, mbona nilifanya ni nini mimi nilifanya mpaka tuseme asiombi afe ama nini. Maybe alienda akamtoa kafara kitu kaa hiyo amue, unaona.
Amue. Kwanza umesema nywele ziko na Arif, si ndio? Na humuamini na nywele. What if ashabadilisha hizo nywele?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, this is Eastern TV Extra, where we bring the best from the street. I'm your host Susan, and if you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, like, comment, share, ndio tuweze kufikia as many people as possible. And today we have a special guest anafahamika kama Nana. Nana, karibu kwenye studio zetu.
Asante.
Thank you for accepting kufika kwenye studio zetu na kujielezea. Some few hours ago tuliweza kupatana na wewe and the husband, but kuna vitu zimetokea and your husband just walked out na wewe ukamfuata. Did you manage to talk to him?
No, I did not manage to talk to him. Juu siwezi leo penye yako inakaa ameni block.
Ukimpigia simu haiendi through.
Haiendi through.
So katika pilikapilika zetu tuliweza kupata kuna mwanaume mna chat na yeye apart from your husband and anafahamika kama Arif. Arif ni nani kwako?
Arif ni mchapuko tu wangu mwenye nilikuwa nataka tu anipe ujauzito and that's final, ndo nione kama naweza furahisha ndo yangu mzee wangu.
So mmekuwa mkitafuta mtoto in short.
Yeah, tumekuwa tukitafuta mtoto na mzee wangu. Tutakuwa tukipata juu kwa maombi tumekunywa hadi hizo mwarobaini. We have tried a lot kutafuta mtoto na mzee wangu. That's why niliona ilibidi niende kwa huyo mchepuko wangu.
That was the only solution.
Yeah, that was the only solution ningefanya tu.
Does it mean bwana alikuwa anakupea pressure ama?
Ah, hamna pressure kwa mzee wangu, ako sawa, tunapendana. Actually we are the best couple. Tunapendana naye sana, hakukuwa na pressure yote au hakuna kikwazo choyote mimi na yeye.
Unasema you love him, si ndio? When you love someone, huoni kutoka kwa nje ya ndoa ni kama makosa?
Ndio, ni makosa pia. Mi si ati nimefurahia ama juu nilifanya nikitaka. No. I just nilifanya ndio nione pia mume wangu pia anaweza furahia, pia asikie vizuri pia kuitwa baba, unaona.
We ni msichana mdogo, pressure ni ya nini? Kama bwana hajakupea pressure, in-law hajakupea pressure, nini kili contribute ukajipata hadi uko kwa relationship na mwanaume mwingine apart from your husband?
Kwa sababu nilikuwa naona marafiki wangu wote ambao tumekaa nao wote wana watoto, unaona? Mimi mwenyewe like they wakina mahali au na watoto, mi sina, I'm just there. Hizo maneno unaona sikubambika nazo. Normally ilibidi tu nifanye.
So ni peer pressure ili kufanya ukajipata hapo.
Mm.
Do you regret what you did?
Ndio. Tena regret sana sana juu si furaha yangu kupata mimba ya mtu ambaye si bwanangu. Juu bwana si furaha yangu kabisa.
And do you love your husband?
Ndio, nampenda tena sana. Juu yeye ndo kila kitu kwangu na I cannot afford to lose him because nikimlose I don't know nitafanya nini kwa hii dunia. Nitakuwa naona nimefika mwisho wangu wa dunia kabisa.
Na huyu Arif ako na familia?
Ndio, Arif ana familia yake. Ana familia yake. Yeah.
Huoni kama unaharibu ndoa ya wenyewe ukijaribu kusolve side yako?
Ndio naona nikiharibu, ndio naona nimeharibu familia, ndoa ya huyo mwanamke wa Arif pia. Pia najua penye yako pia anajua hizi vizuri juu akisikia mume wake amepatia mke wa mtu mwingine mimba. So pia ni kikwazo pia kwangu.
Unapenda huyu Arif ama?
Ah, mimi simpendi. Juu alikuwa mchepuko wangu, mimi simpendi kabisa. Tena sina hisia yote naye.
Naona hisia yote. It was just a one thing ama?
Ilikuwa tu one time basi. Na nikajipata niko na hiyo mimba.
Niulize, hizi nywele tuliona kuna mahali zinapelekwa. Ni nywele gani? First of all.
Zilikuwa nywele za kisiri juu munyoa mzee wangu hizo things juu tunapendana sana tena sana.
So nywele za siri ndio zilisheviwa. Zilikuwa zinapelekwa wapi?
Nilizichukua tuzipeleke kwa mganga.
Mshapeleka already ama?
Ah, ilikuwa napelekwa hapo kesho sasa.
Kwa wakati huu hizo nywele ziko wapi?
Ziko na Arif.
Arif. So unaaminia Arif nywele za siri za bwanako hadi unamwachia?
Hapana, mi simwamini kwa nywele za bwanangu. Mi simwamini kabisa. Ndio tulikuwa tunaenda na yeye na huyo Arif nihakikishe kweli amepeleka huko juu siwezi jua anaweza peleka huko maybe afanyie mzee wangu kitendo kingine kibaya niishi kujiregret kwa maisha yangu, mbona nilifanya ni nini mimi nilifanya mpaka tuseme asiomi afe ama nini, maybe alienda akamtoa kafara kitu kaa hiyo amue, unaona.
Amue. Kwanza umesema nywele ziko na Arif, si ndio? Na humuamini na nywele. What if ashabadilisha hizo nywele? It means you love that guy more than your husband na hutaki ku accept the reality.
No, I love my husband. Mi sipendi huo Arif kabisa.
So bwanako akiweza kuja sahii, can you confess what you have just said?
Ndio.
Utamwambiaje in case kama anatusikiza?
Kumwambia kuhusu?
Maybe you're apologetic for what you did, ama what you did, it's because you loved him. Just something good.
Ndio, the first thing naweza ni kumwomba msamaha. Na the second thing kumwambia just si kufanya ati juu napenda ama juu nilifanya nione kama pia itamfurahisha ama unaona kama itamfurahisha, lakini yeye namna ya kufurahia.
Okay. How would you feel if your husband did the same thing you did to him?
Ningesikia vibaya kabisa. Singe feel vizuri.
Simply because wewe ushatoka kwenye marriage, ushaenda nje.
No,
How would you feel?
unafikiri mi ambavyo niko hapa siko poa na siko kabisa poa kabisa.
Juu ndio na feel vibaya, ndio it's hard pia penye yako najua inamuuma. So sijui.
So you still love your husband?
Ndio.
And you regret everything that you did?
Na regret kabisa.
Okay.
Ushaikaa mahali ukajiuliza, I wish I knew, I wish I knew. Sasa hii ndio kitu na knew. I wish I regret it, unaona?
Okay, naweza nisaidia namba yake, we try and can see if we can solve this thing.
Ndio.
Do you think bwanako anaweza kusikiza kwa kile ambacho umemfanyia? Before we call him.
I think anaweza nisikiza. Juu always tukikaa naye ameishi tu kunisikiza. Amwambia tu babe kaa hapa tunaongea. Sasa sijui kama yeye anaweza nisikiza. I don't know. Maybe miujiza zenye Mungu zije ndo tuone kama anaweza. Lakini maybe tumpigie tujue. Juu siwezi jua kama anaweza. Juu ni makosa ingine kubwa ambayo nimefanya.
So we should give it a try, we see kama anaweza tusikiza. Okay.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.